Ebana, hii wiki ni ya moto kweli kweli. Hii wiki imesheheni matukio kede kede, na moja kati ya tukio la historia ama la kihistoria ambalo linasubiriwa kwa hamu this week ni birthday ya mtoto wa Paula na Marioo, namzungumzia Princess Amara. Hivi unajua kama tarehe 3 ya mwezi wa 5, nazungumzia weekend hii hapa, Jumamosi hii hapa, itakuwa ni birthday ya mtoto wa Paula. Ni siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa hamu, huku wengi tukiamini kwamba huenda siku hiyo ndo tutapata kuiona sura ya mtoto wake Paula, ama tutaweza kuiona sura ya mjukuu wa Kajala, ama tutaweza kuiona sura ya mtoto wa Marioo. Unafahamu ni kitambo kweli kweli, na namna ambavyo watu wanavyotikisa huko mtandaoni, kila mmoja yuko na ile shauku ya kutaka kufahamu kwamba mtoto huyu anaonekanaje. Sambamba na hilo jamani, Paula ameshaanza kugawa kadi za mialiko. Kama hujapata kadi, wewe tulia tu, kamata vizuri kabisa hii ratiba, lakini zaidi uwe na bando la kutosha, kwa sababu siku hiyo hakutolalika, hakutolalika, yani watu hawatocheza mbali na mitandao. Na kitu ambacho kimestaajabisha watu wengi, moja ya watu ambao wamepatiwa kadi ya mwaliko, unajua ni nani? Of course kupitia Snapchat yake Paula amekuwa akiposti, of course amekuwa akiposti watu ambao anawapatia kadi, na watu wamekuwa so excited, yani wamekuwa na furaha kweli kweli. Yani mtu akipatiwa kadi ya birthday ya mtoto wa Paula, yani anafurahia kweli kweli kusema du jamani, nami naenda kulishuhudia hili tukio. Of course na Paula wamedhamiria, Paula pamoja na Marioo kuna namna hii birthday wameipanga iwe. Sijajua Marioo atampatia zawadi gani binti yake, kwa sababu nakumbuka tu kwenye baby shower kitu kama hiko. Yes, Marioo alimzawadia gari Paula. Sasa hivi mtoto wake ametimiza mwaka mmoja na ni kipenzi chake hatari. Unafahamu mtoto wa kike anakuwaga ni kipenzi cha baba. Yes, kwa hiyo kuna namna yani hiyo party itakayoshushwa hapo sipati picha, kwa sababu huyu mtoto kila anapotimiza mwezi fulani, anapoongeza miezi, anafanyiwa photoshoot mwenyewe. Yani kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na alivyotimiza ile miezi 6 ama nusu ya mwaka, kuna namna, kuna kapati ambako kalifanyika na vitu vingine kama hivyo. Vipi kwa habari ya birthday? Ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Harmonize bana amepewa kadi ya mwaliko, na kuna story nyingi ambazo zinaendelea chini chini kati ya Harmonize na Kajala. Sasa pengine hii siku ndio itatuthibitishia wazi kwamba Kajala amerudiana na Harmonize ama ni vipi, kwa sababu hata kila mmoja anashangaa imekuwaje. Na unafahamu Harmonize ni kama ana ushikaji hivi na Marioo, kwa sababu kuna wimbo wameufanya pamoja. Yani kuna wimbo wa Marioo amemshirikisha Harmonize na ni moja kati ya kibao pendwa cha Paula. Kwa hiyo kuna namna ni kama wamesameheana hivi, unaelewa kuna mambo mengi sana yalitokea kwenye mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala, na ndio sababu ya kuachana. Kuna namna Harmonize alikuwa na date na Kajala, lakini at the same time alikuwa anamtaka ama anamtongoza Paula. Kwa ni vitu ambavyo vilitokea na vikaibisha, vikatia aibu nini, lakini watu wanadai kwamba kuna kaupendo kalikoko bado. Yaani ile ni tamaa tu ya macho kwa wanaume, lakini kuna namna wanapendana hawa watu. Yes, kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa mtandaoni sasa hivi inasemekana hivyo. Sasa Harmonize bana amepewa kadi ya mwaliko, na alivyopewa hiyo kadi akaenda akacomment akasema kama swala ni kale ka distance, tarehe 3 Princess Amara anatimiza mwaka. Amesema please babu don't miss this, can't wait to see her. Akamtagi pale Marioo, yani anakuambia kwamba yani amemuita hata ni mjukuu wake, yani kwamba anakuambia amesema please babu don't miss. Sasa ina maana yeye ni babu, ina maana ni mjukuu. Kwa nini basi asiseme hata baba mdogo ama nini? Kwa nini ajiite babu wa mtoto wa Paula? Ina maana kwa kuwa bibi ni Kajala na yeye ana mahusiano na Kajala, ndio yeye ajiite babu ama ni nini? Kwa hiyo mambo ni mengi sana yanayoendelea, lakini hii ni moja kati ya posti ambayo watu wengi sana wamebaki mdomo wazi mara baada ya Marioo kushare, I mean, huyu Harmonize kushare hiyo kadi kuonyesha kwamba amepewa mwaliko na Kajala ama amepewa mwaliko na Marioo kwenye birthday yake ya mtoto wao. Unaona, wengi sana pia wamecomment kwenye hili, anasema so Harmonize ni baba mkwe wa Marioo, lakini mwingine amecomment akasema twende mbele turudi nyuma. Wanasema kwamba Harmonize hapo ataingia na train nini, lakini so far hata Paula ameweza kushare, yes, kuthibitisha hilo kwamba hii wiki yani kuna namna yuko na yani yuko excited, yuko na shauku kweli kweli kwenye birthday ya binti yake. Yaani kuna vitu ambavyo pengine ameviplani kuvifanya, kuna vitu ambavyo pengine ni lazima atavifanya, ama kuna kitu kikubwa sana ambacho tunaweza tukakishuhudia kwenye birthday yake.
mtoto wake, kwa sababu ameandika it's my birthday, yani it's my doctor birthday month, I'm so excited. Princess Amara, tukafollow account yake jamani, hii wiki mambo ni moto. Kwa hiyo inabidi ukimbie pale kwenye account yake Amara ukaifollow, kwa sababu pengine picha huko na mavitu vitu mengi sana yanaweza yakarushwa huko ama yakatupiwa kwenye hiyo account nini. Kwa hiyo mambo yanaweza yakawa mengi kweli kweli. Amara anatimiza mwaka mmoja, siku zinaenda, siku hazigandi, siku zinakimbia kweli kweli. Ilikuwa ni tetesi za ujauzito wa Paula, baadaye tukaja tukathibitishwa kwamba ni kweli mjamzito, baadaye akaja akajifungua mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka miezi 12 imepita, sasa hivi anatimiza mwaka. Hakika Paula inabidi apewe kongole zake, kwa sababu kama kujitahidi kumficha mtoto amemficha, lakini kuna namna pia malezi kwa mtoto wake bana, kuna namna anajitahidi kweli kweli. Watu wengi sana hawakutarajia kuona kama Paula anaweza kuwa mama bora kwa mtoto wake. Wengi wanataka kushuhudia mtoto anabemendwa, mtoto ana afya nini, lakini mtoto ana afya, mtoto ana mwili, mtoto amenawiri. Yani inaonyesha kabisa kwamba kuna namna Paula anaweza vile vile kumlea mtoto ama anaweza vile vile malezi ya mtoto nini. Kwa hiyo umama umemfaa kweli kweli, na licha ya kuwa na mtoto hivyo, lakini Paula kuna namna kama muonekano kake sasa hivi, yani tuseme tuite anarudi mjini, kuna namna muonekano wake unazidi kurudi kule ubinti ubinti fulani, yani ule umama aliokuwa nao mwanzoni unaanza kutoweka, anakuwa binti binti hivi nini. Kwa hiyo pengine siku hiyo pia itaweza katangazwa ndoa ama Paula anaweza kafanyiwa engagement. Tunafahamu furaha ikizidi tena. Kwa hiyo Marioo sijui siku hiyo atakuwa na furaha kiasi gani, sijajua kitu gani atakifanya, lakini iko hivyo jamani. Ngoja tusubiri birthday ya Amara. Ngoja tuisubiri birthday ya Amara mtoto wa Paula, kwa sababu ndicho kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi, naamini wameshapewa mialiko, na kama ni party ambayo iko hivi ambao kila mmoja amepewa mialiko, hakika tunaweza tukaiona sura ya Amara. Yaani hata kama tu kwa kuibiwa ibiwa tunaweza tu tukaiona, kwa sababu kwenye shughuli ya watu wengi ni lazima tu vitu vivuje. Wamejitahidi kweli kumficha, na mtoto naye alikuwa anaonyesha ushirikiano wa kuficha, kwa sababu kila picha ikipigwa Amara yuko zake huko anaangalia nyuma. Yes, yani kuna vishara anafanyiwa Amara vya kuangalia kule nyuma, kwa naye anakuwa anaangalia. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kweli kumficha mtoto. Ngoja tuone kama tunaweza tukakaona kasura kake nini. Ehe, yes. Tukakaona kasura kake kazuri kazuri nini, kwamba amefanana na Paula au amefanana na Marioo. Let us wait, lakini iko hivyo jamani, watu wako na shauku sana, na ndio hivyo, tarehe 3 wala si mbali. Nawe ni mmoja wa watu ambao wanataka kushuhudia. Umepata mwaliko wewe ama lako ni bando tulilonunua nasubiri kuweka? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.